Mimi nimeanza kusoma dini mwaka 1982, ndio nimepelekwa madrasa pale Pongwe. Pana madrasa mashekhe wetu, kuna shekhe mmoja wa Pongwe akiitwa Shekhe Taha bin Muhammad. Shekhe huyu aliwahi kusoma kule Lamu miaka hiyo ya 30 na 40, 30, miaka 30 kwa Shekhe Ahmad al-Badawi, Shekhe Ahmad al-Badawi ibn Habib Saleh Jamal al-Layl. Huyo Ahmad al-Badawi ambaye alifariki mwaka 43 takriban. Sasa Sheikh Taha alikwenda kusoma huko, mimi nilipelekwa pale na mzee wangu, nikaenda nikasoma. Baada ya miaka miwili Sheikh alifariki mwaka 84. Nikakaa mwaka huu mmoja. Alikuja mwalimu mmoja wa Madrasa Shamsia, mwanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayub, akiitwa Ustadhi Imam, mpaka leo yuko hai, kwenye kijiji cha jirani hivi. Nikaona huku watu wapiga ngoma sana, nikahamishwa pale, mzee wangu akatoa rai, nikapelekwa kwa yule mwalimu kule. Mimi nimesoma Qur'ani kwake nadharani, kwa kutazama hivi na ahkam, mwaka 85 tukasoma Qur'ani tukaimaliza, tukasoma nahwu, tukasoma vitabu vya fiqhi, tukasoma mambo ya lugha, tukasoma hadithi. Kwa hawa masufi katika madrasa Shamsia nimesoma miaka 9 na nimesoma mambo mengi, hasa katika mambo ya lugha ya Kiarabu. Maana nimesoma vitabu vya nahwu havipungui 20, naweza kuvitaja hivi hivi na vingine nimevihifadhi vile vilivyomo ndani yake. Nimesoma kwao kuanzia hiyo ya Jurumia na shuruhi zake na mutun nini mandhumat, nimesoma pale, elimu za faraidh, elimu za usul, mimi nimesoma pale kwa masufi. Sasa ndio nini kusoma? Na tumesoma vitabu vya aqida za kisufi kwa sababu ndio hali ilivyokuwa, naye tusomesha, hatujajua sisi, tunajua hii ndio ilmu. Mpaka nimeondoka pale, nimekwenda Mombasa kusoma. Kule Mombasa ile Mahadi Kisauni Lislami, ile syllabus yao walionayo ni syllabus ya Jamiatul Imam Muhammad bin Saud. Ukiangalia syllabus ile ni syllabus ya kisalaf, yani ahli sunna wal jamaa kwa wakati ule, sijui sasa hivi, maana nasikia imevurugika vurugika, kwa sababu wale Jamiatul Imam walikuwa wakiisimamia wao wenyewe na kila mwaka walikuwa wakija, lakini walimu wake wote ni mahizbi aqhah. Ndivyo ilivyo ile Mahadi Kisauni kwa wakati ule. Lakini nimesoma Fathul Majidi pale, nimesoma Aqidatul Wasitiya pale, na nimesoma Fathu Rabbil Bariya pale, ile Takribu Tadammuria pale, na ndio nikaijua aqida ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Na wallahi katika kitabu kilichonibadilisha mimi kuiacha aqida ya Ash'ariyya ni Takribu Tadmuriya cha Sheikh Ibn Uthaymeen, Taqrib Tadmuriya. Sababu kule tumesoma zile Jawharatu Tauhid, tumesoma matni ya Sanusiya, tumesoma Jawahirul Kalam. Hivi ni vitabu vya aqida vinakariri vitabu vya nini madhhabi ya Ash'ari. Lakini baada ya kusoma kitabu kile, mimi nikautupa uash'ariyya bihadhafiriha, nikautupilia mbali. Na walillahi alhamdu, kwa sababu pale Mahdi Kisauni wakati ule pana maktaba kubwa ya Ahli Sunna, vitabu vya Ahli Sunna, na ilikuwa ikifunguliwa tukisoma. Mimi kwa mara ya kwanza nilianza kumsikia Sheikh Al-Albani pale Mahdi Kisauni, nilikuwa nakwenda kuchukua kaseti zake na azima nasikiliza, nilikuwa nampenda sana, na nikasoma baadhi ya vitabu vyake, kwa sababu kule tumemezeshwa mashubuhati, mambo ya tawassuli, mambo ya maulidi, mambo ya kadha. Katika kitabu cha kwanza ambacho nilikisoma cha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ni kitabu At-Tawassulu Ahkamuhu wa Anwa'u. Hiki kitabu nilikiandika chote kwa mkono wangu kutoka mwanzo mpaka mwisho, wa kitu an ahfadha, nilikurudia kukihifadhi hiki kitabu, hoja zote zile nilikuwa nikiandika kwa mkono. Nikifika maktaba nachukua kitabu kile na kinasikh, kwa sababu nitakipata wapi? Alafu mambo ya mafotokopi ilikuwa kidogo ni ngumu, yataka uwezo, yataka pesa na hamna.
Kitabu kile nikisoma na kile Tahdhiru Sajid nikakiandika kwa mkono, na kitabu kingine cha Sheikh Saleh Ali Sheikh, Hadhihi Mafahimuna, anamjibu Alawi al-Maliki, na kitabu cha Sheikh nani, Sheikh Ibn Mani', Sheikh Ibn Mani' ana kitabu chake cha Hiwaru ma'a al-Maliki, anamjibu Alawi al-Maliki. Tumesomeshwa hoja zake kutetea maulidi. Sasa huyu shekhe hapa wa Saudi Arabia alikuwa akimbanja yule, nikakinukuu kile kitabu nikasoma iliyomo ndani yake. Alhamdulillah, nikaifahamu dawa ya Ahli Sunnah wal Jamaa, lakini ikawa fihi ma fihi, bado sijafahamu dawa salafia. Huwezi kufahamu dawa salafia kirahisi pale. Katika vitu vibaya ambavyo vilikuwa tukisomeshwa pale visivyokuwa sawasawa katika manhaji ya Ahli Sunna, ilikuwa tukisomeshwa falsafa, ilmu al-ijtimai wal falsafa, somo baya kabisa. Soma kina Farabi, kina Ibn Sina, kina nani, kina nani, mwasoma na mafalsafa yao. Lakini walikuwa na walimu wazuri katika upande wa lugha ya Kiarabu. Walikuwa wakiwaleta vijana wa Kimasri pale kusomesha lugha ya Kiarabu kama balagha na mengineyo. Na nikasoma elimu za mantiki nje ya hapo, ambao ni elimu khabith haram, lakini ilikuwa hatujui. Na elimu ya arudhi wal qawafi, kuna baadhi ya ikhwa walikuwa wakinisomesha katika hayo, ndugu mmoja, akhi mmoja Azhari. Lakini wakati niko Mahdi Kisauni nikawa nasikia habari za Sheikh Muqbil rahmatullahi alayhi, kasema lazima mimi niende huko, lazima niende biidhnillah. Nikawa nimeweka azma, kwanza naona simalizi, lakini alhamdulillah nikamaliza masomo yangu mwaka 1998. Kumaliza thanawi. Wakati ule ukimaliza thanawi ni shekhe mkubwa sana humu mwetu, ana thanawi yule bwana. Na kidogo ilikuwa martaba ile Mahdi Kisauni kidogo ilikuwa kabla haijadhoofika. Basi mtu mwenyewe akishakuwa na gamba lake la thanawi ajiona kwamba ana form 6 yule ya dini yule, basi ni shekhe mkubwa anatamba humu.